Ya, ni jukumu lao kwenda kuchagua kiongozi wao.
Mm.
Nafikiri kama mimi nikiwa moja kati ya vijana wa Kitanzania, ningependa kuwaona vijana wengi wakijitokeza kwenda kujiandikisha kwa ajili ya upigaji wa kura.
Yeah, sure.
Ya, kwa sababu hii ni haki yao ya kikatiba.
Mm.
Ya.
Karibu. Karibu sana mzee wetu.
Asante bwana.
Makiso ameshusha kidogo hii. Shusha. Hapo hapo.
Hapa.
Sogeza sogea mbele kidogo mzee wangu.
Sogea kidogo.
Hapo mambo si hayo bwana. Karibu sana. Nimekusikia hapo wakati kabla hatujaanza kitu chochote, nikakusikia unazungumza habari ya mziki mmoja ambao ni mzuri sana. Nikasema kumbe mzee wangu ni mtaalamu wa mziki. Karibu, karibu sana mzee.
Asante bwana.
Sasa sisi ili tusije tukalikwangua jina vibaya, ujitambulishe mwenyewe.
Mimi naitwa Mohamed Saidi.
Mohamed Saidi.
Naam.
Karibu.
Asante bwana.
Kwanza nimefurahi unapenda muziki sana.
Kiasi si sana, kiasi.
Kiasi.
Nyuma huko nilikotoka katika ujana wangu, nikipenda nilikuwa naweza kupiga gita, nilikuwa naweza kupiga keyboard, nilikuwa naweza kuimba kidogo.
Aise? Ah.
Ndo maisha ya ujana, utoto na mambo yake lazima upitie.
Uyapitie pitie pale.
Sasa kidogo kama nafanya kazi, wakati mwingine naweza YouTube nikasikiliza kujipumzisha tu.
Ah, okay. Musa, karibu sasa.
Naam. Naam, huyu ni Sheikh, mimi namuita Sheikh Muhammad.
Mm.
Shekhe wa umri kwa sababu ni mzee, sio shekhe wa ilmu.
Naam. Naam, Sheikh Mohamed Said. Huyu ni mwanahistoria nguli wa hapa nchini Tanzania. Na kubwa zaidi ambalo limemleta leo hii ni ile historia ambayo aliitoa ndugu yetu Zungu juu ya nasaba ya Yanga na uhuru wa Tanganyika, lakini pia kuwa mbali kwa Simba katika uhuru wa Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania.
Tanganyika.
Sasa Sheikh Mohamed Saidi, kile ambacho ulichokisikiliza ambacho alichokizungumza Zungu, labda una neno gani kutokana na ile historia ambayo aliyoizungumza Zungu wakati ule?
Kabla sijasema chochote bwana, kwanza nataka nijipe kazi mimi mwenyewe, najitaka kujiajiri.
Naam.
Nimesikia hapa Mikidadi anazungumzia vijana kwenda kujiandikisha kupiga kura.
Naam.
Yeah.
Nataka nikwambie ni kitu kimoja.
Mm.
Kwa kazi ya maneno yako, Mwalimu Nyerere mwaka 1954, tunamwadhimisha Mwalimu, ndio wakati wanaunda chama cha tano.
Mm. Mm.
Sasa nakutajia wale watu walikuwa mbele, vinara wa kuunda chama cha tano.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu Nyerere si president wa tano.
Mm.
Unajua miaka yake ilikuwa mingapi?
Wakati ule sijui alikuwa na miaka mingapi wakati huo.
32.
Oh.
Kijana au unaumizia kwenda kupiga kura.
Yeah.
Mwalimu Nyerere anaanzisha chama cha siasa. Kadi yake namba 1. Kadi namba 2 Ali Sykes.
Okay.
Unajua alikuwa na miaka mingapi?
Uh-huh.
Yeye alikuwa na miaka 28, kijana.
Kijana.
Kakake Abdu, kadi namba 3 ya tano. Unajua alikuwa na miaka mingapi?
Uh-huh.
Alikuwa na miaka 30. Hao wanaunda chama cha tano hao. Kadi namba 4 Dossa Azizi. Nadhani naye alikuwa katika miaka hiyo 30.
I see.
Mtu mzima hapo hapo, mtu mzima. Mzee Paul Rupia.
Ah, okay.
Yeye ndiye alikuwa mtu mzima, baba yao alikuwa. Sasa nimesema nataka kujiajiri mimi mwenyewe nikusaidieni kwenye kazi yenu.
Kwa kweli.
Lakini mnipe pesa sio nifanye kazi. Wewe unawahimiza kwenda kujiandikisha kupiga kura, hawa wanaanzisha chama cha siasa. Tuendelee bwana.
Yeah, kubwa zaidi ni kile ambacho nilichokuuliza, kwa sababu kile alichokizungumza ndugu yetu Zungu hapa juu ya historia ya Yanga na uhuru, lakini pia na marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na uyanga wake.
No.
Je, wewe ukiwa kama gwiji wa historia, hebu tupitishe kwenye hiyo historia ya nasaba ya Yanga na Uhuru.
Musa, umeamua kunialika hapo nigombanishe na Yanga kitu gani?
Hapana, kikubwa ni kuleta historia ya kweli, lakini pia kuuelezea umma kile ambacho kilichotokea hapo nyuma, kwa sababu wewe ni gwiji kwenye historia ya Tanzania.
Sikiliza Musa, nimeiona ile clip na nimefurahi sana. Kwanza nampenda Zungu anavyohadithia mwenyewe, manake wewe unapenda kusikiliza ile.
Naam. Zungu.
Unapenda kusikiliza. Na ziko mbili, afu kuna nyingine tena. Ziko kama tatu hivi historia ile, lakini ni ya kuwafanya watu wafurahi.
Yeah.
Anasema kuwa mwalimu alivishwa baibui. Wakamtorosha. Haya, sasa itabidi tuanze mwanzo kabisa. Ni kuwa kwa nini Yanga siku zote wanajinasibisha na kupigania uhuru? Nataka kuwapeni sababu hiyo. Walipokuwa tayari washakubaliana kuwa sasa tunaunda chama cha tano. Na chama cha tano wakakiunda. Hapa nimekutajia wale wanachama wa mwanzo, nimekutajia wane Azizi. Alafu kuna mwingine tena alikuwa kijana yeye, anaitwa Dennis Pombea.
Okay.
Huyu kadi yake ni namba 5.
Okay.
Tena alikuwa Mnyasa huyu.
Dennis Pombea.
Dennis Pombea Mnyasa huyu. Alafu kadi namba 6 anaitwa Dome Okochi Budoe. Huyu alikuwa Mluya kutoka Kenya.
Okay.
Unajua wakati ule hii mipaka ilikuwa ina maana yote. Hii mipaka. Wanakuja fanya kazi hapa kwa mtu wote, na Waingereza kwa wanaona kama yote nchi yao, katoka Kenya, kutoka Uganda hakuna tatizo. Sasa chama umeshaanzisha, alafu namba 7 ndio mzee John Rupia kadi namba 7. Sasa unataka chama si lazima kiwe na kadi. Ali Sykes huyu mwenye kadi namba 2 ya 5 akachukua kadi yake ya British Legion. Ile Legion manake wale askari ambao walipigana vita vya pili vya dunia. Waingereza walioanzishia kama chama cha British Legion ni wale askari ambao walipigana upande wa Allied Forces dhidi ya Wajerumani, Wataliani na Wajapani.
Okay.
Akachukua ile kadi akasanifu kadi nyingine kwa kufuata kadi yake Tanzania Legion.
Okay.
Maneno haya sisemi mimi. Kwanza kayaandika yuko mmoja anaitwa Judith Listowel.
Okay.
Yeye ameandika kitabu kinaitwa The Making of Tanganyika. Ndio kitabu cha kwanza ambacho kimya, sio cha kwanza, kitakuwa cha pili katika kuhadithia harakati za uhuru wa Tanganyika. Cha kwanza ni cha Mzee Saadani Abdu Kandoro.
Kandoro.
Akachora ile kadi yake akafuatilisha. Sasa akaweka rangi. Akaweka rangi ya kijani. Kijani mwenyewe na yeye mwenyewe kanahadithia, sema kijani kwa ajili ya nchi yetu Tanganyika. Afu akaweka rangi nyeusi. Sema nyeusi sisi wenyewe Afrika. Akaweka njano. Njano madini. Njano si ndio rangi ya dhahabu bwana? Akaenda Print Park. Hao wa Print Park ambao wako mpaka leo wenye kuchapa Daily News, wakati wakichapa Tanganyika Standard. Akawaambia nitengenezeni katika kadi hii ni sanifu, nitengenezeni kadi 1000. Pesa akatoa mwenyewe mfukoni. Akapata kadi 1000. Kazileta 5 pale. Sasa wanachama wachukue kadi, wewe wanachama. Kadi zimeingia mjini. Sasa Yanga kutazama namna ile. Unaona bwana? Hizi, unaona rangi zetu hizi? Kuna njano, makitoka toka enzi na enzi. Yanga wakivaa kijani na njano. Mimi nakuona kuta ndio jezi zao. Sasa bahati mbaya imeangukia Sunderland hapo sasa hivi Simba. Sunderland wao rangi zao kama rangi zenu Wasafi. Kuna nyekundu ile rangi ya Malkia, kuna blue rangi ya Malkia. Sasa niambie, Sunderland watasema nini hapo? Sasa Yanga umepata fimbo ya kuwachapia. Unaona rangi ya Sunderland wale? Mimi nakwambia Waingereza hawa.
Lakini sasa kichekesho sasa. Huyo aliyosanifu rangi hizo mwenyewe mpenzi wa Sunderland.
Okay. Okay.
Nadhani nimekujibu vizuri au niendelee?
Ya, endelea zaidi kufafanua.
Sasa anasema kuwa Mwalimu alikwenda Twiga pale. Yanga siku zile haiko Twiga. Mimi nimezaliwa Yanga nimekuta iko mtaa wa Mafia na Sukuma.
Okay.
Kwenye ile jengo la Mafia lile sasa.
Kwenye kona pale jengo ile ndio ilikuwa Yanga, ndio ilipokuwa pale. Mpaka baadaye sana katika nadhani katika miaka 70 au 80 ndo Yanga wakahama pale, wakaja Nyamwezi na Mafia.
Okay.
Zama kutoka Mafia na Sukuma wakaja Nyamwezi na Mafia wakaja pale. Alafu ndio wakajenga ile ofisi kubwa ile, nani klabu kubwa ile ambayo wote tunajua ya mtaa wa Twiga.
Yeah.
Sasa ndio hiyo. Lakini ushabiki ulikuja tu. Sasa Sunderland wakawawezi kusema kama sisi bwana, kwa sababu rangi zao pale kwenye kadi ya tano haipo. Wao rangi zao bendera ya Uingereza, unajua bendera ya Union Jack, unajua rangi zake? Blue na hiyo nyekundu, rangi na nyinyi mchukua rangi ile ya Uingereza. Sijui mna maana gani. Si hapo bwana unaiona rangi ile. Sasa ikawa Sunderland pale wamepigwa bao. Hawawezi kusema kitu mbele yangu, kwa hiyo rangi zao kwenye kadi ya tano haipo. Unafahamu eh?
Kwa hiyo uhusiano sasa wa Yanga na kupigania uhuru ni huo tu hivyo wa hivyo.
Ngoja nikwambie, katika kupigania uhuru bwana, hakuna mtu alikaa pembeni. Wote walikuwa Sunderland wenyewe wako kwenye wote, kila mtu alikuwa tano. Lakini sasa Yanga kwa kupata bahati, zile rangi za kadi ya tano ndio rangi zao wao. Na sasa kitu kingine ambacho ndio mimi nilipopata ile video, ile clip ile, mimi nikaituma Tanga.
Okay.
Mimi Tanga nimefanya utafiti pale wakati naandika. Mimi nimeandika kitabu, sio kama unajua. Nimeandika kitabu cha Marehemu Abdul Said, sio ambaye tumemtaja na Mwatanga.
Yeah, okay.
Nikampelekea rafiki yangu mmoja anaitwa Sharifu Muhammad Yahya. Yeye kwa umri mkubwa kushinda mimi kidogo. Na yote haya kaona kwa macho yake.
Okay, okay.
Nikampelekea, nikamwambia bwana kaka, hebu niambie kuna nini hapo? Tukazungumza. Kwanza hiyo hata mimi mwenyewe najua hiyo. Kumpata mwalimu faragha wakati ule tabu sana.
Eh.
Kwa wewe na mwalimu faragha kiasi ambacho awe hana watu, wewe ndio upate nafasi ya labda kumkirimu au kumfanya. Makusabu alikuwa kama mwalimu akiwa Tanga pale, atakuwa na nani?
Eh.
Pale atakuwa na Miseri. Atakuwa na Sheikh Rashid Sembe. Atakuwa na Mohamed Kajembe. Wote watu wakubwa. Make nikisema watu wakubwa, make si watu ambao wewe hata kama manake unataka kumwalika nyumbani kwako, atakuwa na mwalimu Kihere.
Da.
Wewe utampata wapi faragha kiasi mpaka mwalimu ahangaike kwa anatafuta na Uingereza, awe anahangaika mahali pa kujificha. Lakini kwa sababu uzungu yeye anafurahisha baraza ile stori kama zile kwa baraza kusema kapigwa Bible.
Eh, eh.
Afu yale majina aliyotaja yale hata mmoja hakuna, wametizama kwa hata mmoja alikuwa yale majina katika wanachama watano hawapo hao.
Eh.
Siku zile pale kina mama walikuwa hakuna mwenye jina hilo.
Okay.
Sasa ndio wasema kuwa alikuwa anafurahisha baraza na watu wafurahi.
Eh.
Hakuna ubaya watu kucheka bwana.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya watu kucheka. Na ndio maana watu wote ile clip wakitizama ile wanafurahi. Mwalimu kapigwa baibui. Anakwepa. Anakwepa gereza na baibui. Alafu anazungumzia hoteli, hiyo hoteli anazungumzia bar. Wametafuta sema hatukupata kujua na ba hii jina hilo hapa Tanga.
Okay.
Sasa ndio hivyo.
Na Sunderland Simba Ni kwa nini inahusishwa sana na wafanyabiashara? Yaani haionekani kama ni timu ya ingawa wanasema zote zilishiriki kwenye uhuru.
Nikiweka sawa zaidi, licha ya wafanyabiashara na saba ya Kiarabu. Yani wanawasema kwamba
Watu weupe tuseme kwa ufupi.
Leo mmeniweza kweli kweli. Mimi nilijua kule.
no, tunataka tupate elimu.
Mimi nilijua leo hakuna salama kwangu mimi leo. Sijui, mimi nitaeleza tu. Nyinyi wenyewe mnaweza mkachanganua. Na nyinyi mtaganyua sababu mimi siwezi kujua. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Ukienda soko la Kariakoo pale.
Aha.
Soko la Kariakoo. Wanachama wengi wa Yanga walikuwa katika wafanyabiashara,
Okay.
hasa ya samaki. Na zamani utasikia sana katika kuwatania Yanga, wataambia nini nyinyi wauza samaki? Si kama kuuza samaki manake ni kazi dhalili. Mimi najua wazee wa maana walikuwa na biashara samaki pale na walikuwa na majumba makubwa. Namfahamu marehemu Mzee Sewade, mtu na shamba zake. Mzee Sewade nadhani alikuwa na majumba kama matatu pale Dar es Salaam. Tena yeye alikuwa na sifa moja, asubuhi kabla hajafungua biashara yake, hata hajauza hata moja, alikuwa akitoa samaki anapelekea mashehe.
Okay.
Hawauzie, anawapelekea tu. Unaona hiyo picha ambayo nakupa. Maana si kama kuuza samaki kazi ya mtu dhalili, hajauza kufuata faida ya siku. Anachukua hii mpelekee Hassan bin Amiri, hii mpelekee fulani, hii mpelekee fulani. Na vile vile hapo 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 sokoni walikuwepo watu wa Sunderland katika kazi ya soko, Sharif Abdallah Tasi, kwa sababu wakati huo hapo sokoni soko Kariakoo, market master alikuwa Abdu Sykes, huyo kadi ya 5 namba 3 nakwambia, na ndio mtu alimpokea Mwalimu Julius Nyerere.
Okay.
Kulikuwa na mzee Mshume Kiyate, yeye ndo alikuwa dalali wa samaki. Sasa kulikuwa na mtu mmoja mimi nimemkuta katika manake ndo napata kina kuna mpirani, wakimwita Ayubu Kiguru kwa sababu alikuwa na mguu mmoja una athari. Naweza kuambia Ayubu yule ndo alikuwa Haji Manara wetu.
Okay.
Mungu alimpa kipaji cha kuzungumza bwana. Alafu Mungu alimjalia sura jamili, yani Ayubu anapendeza. Mimi nakwambia kwa sababu mimi mjomba wangu yu hai mpaka leo, kiitwa mjomba Messi Amisalum, alikuwa na biashara pale pale Kariakoo. Yeye alikuwa na biashara ya matunda. Kama namuona hivi mimi nikikaa pale kwenye ubao wake ule pale, namuona Ayubu anapanga nyanya, anauza nyanya.
Okay.
Lakini Yanga walikuwa hawezi kuambia nyinyi sana ile nini kazi yenu kuuza nyanya, lakini yale ni maneno ya maskhara tu, si kama kudhani. Alafu ile namna ya unazo wakati ule ulikuwa si kama mtu anakuambia vile kukudhalilisha, ni apate maneno tu ya kusema.
Yeah.
Nitakwambia Yanga wamefanya biashara pale, sasa wana hamu kidogo, hebu ushatengeneza pesa, wana hamu, hebu hatujachanga kidogo, utachukua na 5 6, unamfuata Ayubu pale. Ayubu anaona wale Yanga wanakuja, anajua hapa pana salama. Basi utafurahi ukiwasikiliza yale wanavyotaniana vile. Huyu Ayubu ilikuwa kama Sunderland imepata kikombe, ye kikombe siku ya pili asubuhi anakuja nacho pale Kariakoo sokoni pale, anakiweka mbele ya biashara yake pale. Alafu yeye anakuja amevaa jezi namba 6 ya Miskilomoni. Mkupata kumuona Miskilomoni? Miskilomoni alikuwa akicheza namba 6 Sunderland, 6 ama 9. Ikiwa Sunderland wanataka goli la haraka lipatikane, Basi mara moja utaona Hamisi Kilomoni anakuja kucheza namba 9 mbele. Aichukue muda atafunga. Alikuwa mtu yu hai Hamisi.
Yeah, ni moja kati ya viongozi wa Simba, yupo katika nyama.
Muita siku moja Alikuwa Mungu kampa mwili kwanza, alikuwa na mwili mkubwa kwenda juu vizuri.
Ndo alitikisa tikisa wakati fulani hapo, sio?
Yeah.
Ndio, katika mambo yao ya kampuni nini.
Mambo ya kampuni na nini, tikisa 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 hapo.
Yeah. Nilisema moja kati ya viongozi, yani niweke sawa, ni moja kati ya wanachama wakongwe wa klabu ya Simba.
Yeah.
Naam.
Tikisa tikisa hapa katikati hapo.
Basi Ayubu anavaa jezi yake pale. Siku hiyo Yanga anapata kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana siku nzima ile. Sasa kile kikombe washabiki wakija kufanya biashara, kuja kununua vitu na nini, wakipita pale wanatunza zile pesa kwenye kile kombe. Wanatunza. Jioni anachukua kikapu kile kombe na zile pesa anapeleka klabu.
Okay.
Sasa kama Simba na Yanga siku ya asubuhi, toka asubuhi pale sokoni pale kuna ule mnada ule uko mtaa wa Mafia na Msimbazi. Kuna mnada mkubwa, sijui kama bado uko mpaka leo, maana ni miaka mingi na mimi sijafika sehemu zile.
Na nyumba zinabomolewa bomolewa sasa.
Pale mnadani pale mnadani kuna mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Sunderland. Basi pale huko kinaweka kitezo, kunaweka kitezo. Wanafunikiza nani pale, ubani pale. Moshi Tanzania nyumba inaungua. Hapo mpira bado hapo bwana. Hapo bado. Na tunakwenda pale Ilala Stadium. Leo ukiingia Ilala Stadium, mshaingia sasa Ilala Stadium.
Mimi nimeingia.
Unajiuliza hivi watu wa Dar es Salaam walikuwa nini humu? Unakiona kiwanja kidogo. Sasa hii ndio ilikuwa namna yake. Kwa zile rangi ndio zilizoponza Sunderland washindwa kujinasibisha kusema, lakini hakuna kusema kuwa kuna klabu yoyote, klabu moja tu Tanganyika nzima katika utafiti wangu ndio waliweza kuigeuza klabu ikawa chama cha tano. New Strong Team ilikuwa Tabora ya kina Bilali Waikela, Abdalla Maulid, Abdalla Kivuruga na ndugu yake Maulidi Kivuruga na Juma Mrisho.
Okay.
Juma Mrisho alikuwa mchezaji mkubwa sana wakati wa Sunlight Cup na Gossage. Ndio waliweza wao kutaka kuunda chama cha tano. African Association ilikuwepo, lakini kwa ule msukumo hauendi sana. Wao wakamwalika Mwalimu Julius Nyerere, wakamwalika na Bititi, na iko picha, mimi nayo picha. Akaja pale Tabora akazungumza, kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza mkutano hadhara, Kwa sababu chama cha tano chenyewe kilikuwa bado hakipo pale, ingawa German Pacha katika wale watu 17 waliokwenda kuunda chama cha tano alikuwa alitokea Tabora kama mjumbe katika waasisi wa tano.
Okay.
Akaja akazungumza pale, na kuna picha unamuona Bilali Wekaida, Bilali Rehani Wekela huyu hapa, unamwona Mwalimu Nyerere anazungumza huyu hapa, unamwona na Bibi Titi. Ndio baada pale tena. Kwa hiyo ni chama kimoja, lakini bahati mbaya sasa Tabora nyinyi hawasemi, kwa nyinyi mnasema habari ya tano, sisi ndio tumemleta Nyerere hapa. Hao wanasema kujua kulikuwa mikutano inafanyika ndani ya sijui Yanga, hakuna kitu kama hicho, ni porojo, hakuna kitu kama hicho.
Hakuna.
Ingawa Yanga wanaweza wakanilaumu, wakanishambulia wakasema, kwa sababu mimi napenda Simba. Sema, sasa yule nyinyi mnamtambulisha Said si anapenda Simba, atasemaje yule? Watakula muoni kwa hilo.
Lakini historia huwa haina mapenzi.
Sasa maka naweza kuuliza, haya, huo mkutano wa tano Yanga nani alikuwa anahudhuria? Mikutano yote ya ndani, yote ya ndani ilikuwa ikifanyika mtaa wa Stanley na Sikukuu, nyumbani kwa Abdul Sykes.
Okay. Okay.
Yote. Na mwalimu kwa mwalimu mwenyewe kaja kapokelewa kwenye nyumba ile. Yote ikifanyika pale mpaka 58 tunaingia kura tatu, ndio ile mikutano ikaacha, ikawa sasa tano tena hahitaji kujificha. Sasa tano manake iko ndani ya Legco. Inajificha nini? Utakusema maneno yake yote unasema wazi, kila mtu atasikia. Sio kama kulikuwa labda walikwenda pale mtaa wa Mafia pale na Sukuma wakafanya mkutano wa siri sijui mle ndani.
Amna.
Hamna. Lakini mwalimu labda waseme kitu kimoja. Mwalimu akielewana vizuri na mzee Mangara Tabu. Ni mtu akijuana vizuri. Mwalimu alijuana na karibu wazee wote wa Dar es Salaam wale maarufu.
Yeah.
Yeye alikuwa anawafahamu.
Na nimesahau kusema kulikuwa na kiongozi mmoja wa Yanga wakimwita, jina lake hasa ni Mohamed Sultani, lakini wakampa lakabu wakimwita Mohamed Mabosti kwa sababu alikuwa akitembea anatembea kwa
Okay.
Mohamed. Hizo nakwambia katika 40s 50s hizo. Alikuwa na biashara pale Kariakoo. Na mimi nilikuwa ukiacha mjomba wangu, nilikuwa na babu yangu Sheriff Mohamed. Yeye alikuwa na biashara ya njiwa pale pale Kariakoo.
Ah, okay.
Siku hizi huwezi kuona njiwa anauza. Mbona ulize njiwa nini bwana? Njiwa shughuli bwana, Senti Habari.
Ah, okay.
Tumetoka mbali bwana.
Umetoka mbali sana.
Sana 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 sana.
Sio mchezo. Yeah. Haya. Mwakisu, na wewe umestaki.
Naam. Ya, nimeridhika na maelezo yake kwa sababu amekuja kutoa kile ambacho anachokijua kama mwanahistoria, na bahati mbaya kwamba leo Zungu hayupo, ila nafikiri Zungu akiwepo Dar es Salaam tuwakutanishe kwa pamoja.
Apigwe shule.
No. Yani tuwakutanishe kwa pamoja waweze kupeana madini, kwa sababu Sheikh Mohamed Saidi anasema anamfurahia Zungu jinsi anavyowasilisha historia.
Sana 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 sana
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa na kitu kizuri sana.
sana.
Pia Zungu atakuwa na maswali ya hapa na pale juu ya historia mbalimbali. Nafikiri hata msikilizaji atapata elimu kubwa zaidi ukiacha elimu hii ambayo leo hii anaipata kutoka kwa Sheikh Mohamed Saidi.
Sana.
Nadhani Zungu kaona picha moja ya mwaka wa 55. Safari ya kwanza ya Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno. Ilikuwa mwezi Februari mwaka 55.
Okay.
Kuna picha mbili katika safari hiyo muhimu sana. Na naweza kusema mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuziona hizo picha. Na nilizozionaje hizo picha? Kuna kitabu kimeandikwa, nadhani kinaitwa The Story of Julius Nyerere au Nyerere of Tanzania. Hii kulikuwa na gazeti linaitwa Drum. Huyu mwenye gazeti lile Mkaburu, anaitwa Jim Bailey kutoka Johannesburg.
Okay.
Alikuja Dar es Salaam hapa akamwona Ali Sykes. Wakijua natoka siku za nyuma. Ile gazeti la Drum lilikuwa gazeti maarufu sana nchini hapa. Hata ndani ya Afrika Kusini wenyewe.
Hata leo sasa hivi Afrika Kusini bado drum.
Na nchi zote ambazo sema Kiingereza ile gazeti kwa maarufu. Sasa Jim Bailey yeye alikuwa wafanyakazi wake wengi katika gazeti la Drum walikuwa watu wa Afrika. Na alikuwa ana hisia nzuri na Waafrika.
Okay.
Sasa akaja hapa, ilikuwa mwaka katika miaka 80, akamwambia Bwana Ali, mimi nimekuja na mswada huu wa kitabu cha picha na captions zile. Nataka nitafutie mtu ambaye anaweza kufanya uhariri. Akasema mimi mwanangu anaweza kufanya kazi hii. Kwa hiyo mimi akaniita, nikaenda ofisini nikamwona Jim Bailey pale, tukakutana. Akaniambia twende tumwache Bwana Ali, sisi twende zetu mahali faragha tukazungumza. Akasema twende tukale chakula Kilimanjaro. Tukaenda Kilimanjaro pale.
Huh?
Tukazungumza sana. Akasema unaweza, nikamwambia mimi naweza kufanya hiyo, haina tatizo. Akasema na unitafutie publisher, mtu ambaye atachapa kitabu hiki. Akanipa ule mswada. Ndani ya ule mswada nikakuta vitu viwili muhimu sana. Kwanza nikakuta picha ya Mwalimu Nyerere yuko uwanja wa ndege na timu nzima ile ya tano wakati ule. Yuko Robert Makange, alikuwa mhariri wa gazeti la Tano Mwafrika. Yuko Zuberi Mtemvu, alikuwa Secretary General. Yuko Rashid Siso. Rashid Siso alikuwa mhamasishaji. Siso siku zote mikutano ile ya mwanzo wa 54 55, yeye alikuwa anakaa nyuma Mwalimu Nyerere siku zote.
Okay.
Alafu mwalimu atazungumza, atazungumza, atazungumza. Alafu sasa mwalimu kama anataka yani kuongoa mkono, anamgeukia. Anambia afisa vipi? Afisa vipi? Anamuuliza Rashid Siso. Rashid Siso pale anapiga ukelele, uwanja mzima. Unafahamu ile kama Rashid Siso yumo.
Yeah.
Yuko Idi Faizi Mafungo.
Okay.
Huyu Idi Faizi Mafungo yuko pembeni ya Mwalimu Nyerere. Huyu Idi Faizi Mafungo huyu ndio alikuwa mkusanyaji fedha wa safari ya Mwalimu Nyerere.
Okay.
Na alikuwa ndio mweka hazina wa kwanza wa TANU. Utamwona kwenye ile picha kavaa koti, kanzu na tarbushi.
Okay.
Na vile vile yeye alikuwa mweka hazina wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika.
Eh.
Yeye alikuwa.
Okay.
Yeye ndo alikabidhiwa kazi ya kukusanya fedha za Mwalimu. Na kisa kizuri sana, Waingereza bwana walimkamata huyu wakati anakwenda kuchukua pesa Tanga.
Eh. Eh.
Ni kisa kingine, baada mnialike siku nyingine kwa bibi, lakini turudi.
Eh.
Hiyo picha wote pale, Bibi Titi yuko pale, wote wako pale. Hiyo ya kwanza hiyo.
Ah.
Nilikuwa sijaiona picha hiyo. Na watu wengi walikuwa hawajui kama hiyo picha ipo.
Okay.
Katika lugha ya Biblia. Picha ya pili sasa ndio ina hiyo ya mabaibui, nadhani ndio hiyo sasa. Hiyo ndio nadhani yeye zunguka hiyo na hiyo. Akasema mwalimu hawa ndio walikuwa watu wanamsupport. Basi bila shaka hata kumtorosha walikuwa wanamtakuja baibui. Ile picha mkono wa kulia wa kwanza kasimama bi mmoja anaitwa, sisi tukumuita Mama Sakina, lakini sisi ni bibi yetu kwa umri.
Ah.
Lakini jina lake ni Bichiku binti Saidi Kisusa.
Ah.
Huyu bi mkubwa huyu alikuwa mke wa Sharifu Atasi ambaye nimekutajia kuambia huyu katika watu wa Sunderland walikuwa sokoni, huyu Sharifu Atasi mmojawapo, umeelewa eh?
Ah. Yeah.
Alikuwa mkewe huyu. Sharifu Atasi alikuwa Mwarabu eh?
Aha.
Eh? Na ushangae kwa vipi mbona kaoa mwanamke
Ndio.
bibi yetu eh? Wa pili Bititi Mohamed.
Okay.
Eh? Mwanamke sasa tunaanza hapo kapiga baibui yale ya kizamani ile wanaita mabaibui ya ukaya.
Eh. Eh.
Huyu mwanamke wa tatu hapa mimi sijaweza kupata jina lake. Alafu anafuata katikati Mwalimu Nyerere.
Okay.
Ndio mwanamume peke yake yuko katikati. Alafu anafuata msichana mmoja binti.
Ah.
Mimi huyu ilinipa shida sana kujua ni nani. Nimekuja kujua ni Lucy Lameck labda wiki 2-3 zilizopita. Na nikataka mimi kupata uthibitisho zaidi.
Ah.
Kwanza aliniambia ni dadangu, akasema mimi huyo namjua huyo Lucy. Asema Lucy hata siku zile anaumwa maskini, mimi niko Uingereza nakaa London pale.
Eh.
Alikuwa tunajuana toka mwaka 67, alikuwa akija London kwa matibabu, alikuwa hataki kuingia kokote akifikia nyumbani kwangu. Huyu Lucy namjua, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Eh.
Lakini sikuamini, nikamuonyesha ile picha mtu mwingine tena. Akaniambia huyu Lucy.
Eh.
Na huyu hapa kuchoto ni Bitatu Biti Mzee. Bitatu Biti Mzee.
Mhm.
Wamepiga picha na Mwalimu Nyerere uwanja wa ndege, wanamsindikiza safari ya kwanza ya Yuno mwezi Februari mwaka 1955. Sasa nadhani bila shaka Zungu kaona hii picha. Kuna na si picha ya kawaida, si picha ambayo utamwona Mwalimu 55 ndo kwanza tano.
Eh.
Ndo kwanza tano inaanza.
Akiwa kijana mdogo ametoka Pugu hapo.
Naam, miaka 30.
Mm.
Simekwambia hapo tuko 31 hapo 32 tuko 33, bado kijana.
Yeah. Mm.
Bado kijana. Mimi nikaonyesha hata picha za zamani za Mama Maria, wewe utashangaa. Mwembamba alafu mrefu. So, sasa ukishakuwa kwa mkubwa unapata mwili.
Eh.
Sasa hizi baibui labda kazi yote akisema hawa ndo watu walikuwa wanamuunga mkono Mwalimu Nyerere enzi mwanzo kabisa wa chama cha 5 55. Nimekufungulia kidogo, labda umeona kwa nini imekuwa baibui kuwa kama kujificha.
Eh.
Mwalimu anajificha kwenye mabaibui ya wale watu walikuwa wanamsindikiza.
Ya, na hakika umeelezea vizuri, na kubwa zaidi mimi nafikiri tutakualika tena kwa mara nyingine tena ili uweze kuelezea historia ya jumla ya Tanganyika kule tulipotoka na mpaka tulipofika kama Tanzania.
Inshallah. Inshallah.
Na bila shaka msikilizaji atakuwa na tamaa ya kujua vitu zaidi, kwa sababu leo hii ni miaka 25 tokea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere awe amechukuliwa na Mwenyezi Mungu.
Ngoja nikukatize hapa nikwambie kitu kimoja. Wallahi Mwenyezi Mungu ana njia zake za ajabu. Leo Tarehe 12 Oktoba ndio siku alikufa Abdul Sykes leo.
Ah. I see.
Eh? Rafiki yake mkubwa Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Rafiki yake, nikikupa historia ya Abdul Sykes wewe tutakesha hapa. Historia ya Abdul Sykes na Mwalimu Nyerere tutakesha.
I see.
Tarehe 14 ndio nafariki Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo hawa watu marafiki na vifo vyao, starehe zile
Yeah. Zilikwenda pamoja, zikaisha pamoja.
zimekwenda pamoja.
Okay. I say.
Tunakushukuru Sheikh Mohamed Said kwa kile ambacho ulichoweza kukieleza, ila itabidi ubaki kidogo ili unisikilize kijana wako nikienda kwenye medani za michezo, kwa sababu kuna jambo kidogo nitataka utie neno kwenye ishu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Asante. Asante bwana. Asante. Hakuna shida. Sawa. Sawa.
Naam, Big Daddy.
Yes.
Inabidi sasa tuhamie kwenye michezo.
Natakiwa kwenda huku tena.
Tupige mziki kidogo ili
Wasafi FM.
Ooh, yeah. Ooh, yeah. Umeupatia moyo kitu unataka, umeyagusa maisha yangu. Nina enjoy, nina amani, nimepata mpenzi bora wa sikio la Wasafi FM, FM, kupenda mimi Wasafi FM, nina
Ninakupenda mimi.
Official Alama.
Hii ni yetu sote. 95.3 95.3 Wasafi FM. Geita 88.9 Wasafi FM.
Kumenoga, hakuna ujanja, hii ni yetu sote. Wasafi FM. Kumenoga, kuna ujanja, hii ni yetu sote.
Wasafi FM. Hii ni yetu sote.
It's the kids, baby.
Cannot try live a man solo. Anywhere you go, I follow you. All of my friends, they know. Say if you leave me, I colo. Bagala music, I only your body I colo. Me, I want touch your body now. Me, I want your body now.
I been on your body do me. See this thing like melodies. Oh yeah, ebelebe. Them go go police for your matter. Oh, oh, ah, baby. Kolifoni dhibiti kamata. Oh, oh, ah. Eh, body escalate. SVT chocolate. My vanilla violate you. Oh, nah. Kishina safi bet. Takutumia visentio. Tujenge nyumba simenti. Cannot live a man solo. Anywhere you go, I follow you. All of my friends, they know. So if you leave me, I call you. Bagala mishia. Na sichiwezi kabisa. Me, I want touch your body now. Me, I want hold your body now. I been on your body do me. See this thing like melodies, sweet melody.
I no go play you. Ronaldinho, I holiday you. Jalabi, I suffocate you. There you go joke with the love. Oh. Go joke. Anything that you want, girl, I give. Anywhere that you want, girl, we fly. Everything that I have, I go give.
I been on your body do me.
Yes. Sikia ngoma hiyo.
Diamond Platnumz.
The Diamond Platnumz.
Sheikh Mohamed Said. Umemsikia kijana wako Diamond Platnumz.
Sio mchezo.
Ana kipaji.
Na wewe umekuwa ni mwanamuziki, unamzungumziaje kiufupi kidogo?
Kipaji anacho. Anacho kipaji, mashallah. Kipaji.
Okay.
Si rahisi miaka yote hiyo kuwa juu pale na ushindi kwenda chini.
Okay.
Kwa kipaji anacho.
Shukrani. Big Daddy, tunaingia kwenye sports round up.
Yes.
Na kubwa zaidi kwanza tunaanzia kule Kibiti. Na sasa kwenye kule Kibiti bwana, kuna mashindano ya soka ya wilaya ya Kibiti ambayo ni maalum kabisa ya uhamasishaji juu ya uandikishwaji wa kupiga kura kwenye ule uchaguzi wa serikali ya mitaa. Sasa nipo na mwenyekiti wa chama cha wilaya ya Kibiti, Rajabu Kilungi. Rajabu Kilungi, habari za asubuhi.
Sasa namshukuru Mungu, nzuri kabisa.
Kibiti inaonekana imepoa, lakini wakazi wa Kibiti wananiambia kwamba Kibiti haijapoa. Hili ni kweli mwenyekiti?
Ndio. Kibiti haijapoa, Kibiti iko vizuri, Kibiti ina furaha sana kwa sababu tunaelekea kwenye mashindano ya uhamasishaji katika uandikishaji wa orodha zile za daftari za wapiga kura, lakini pia uhamasishaji wa ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa ili kupata viongozi wetu wale wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaanzisha ligi. Tunaanzisha ligi kwa ajili ya kuhamasisha jamii sasa kwa ujumla wake kwenda kujiorodhesha, lakini pia kushiriki uchaguzi ule wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ligi itaanza tarehe 14. Tarehe 14 kutakuwa na ufunguzi wa mechi moja ambayo itafanywa kwenye mji mmoja unaitwa Bungu.
Ndio.
Mgeni rasmi atakuwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Korombo. Lakini pia tarehe 15 mechi zitakuwa zinaendelea katika viwanja tofauti, ambapo uwanja mwingine utakuwa unatumika ni uwanja wa Kibiti. Kwa hiyo kwa kweli Kibiti haijapoa kwenye masuala ya mchezo.
Na ukiacha michezo ambayo umeweza kuielezea, labda nikupe tu dakika moja juu ya kuwaelezea vijana ambao wanakwenda kushiriki kwenye hiyo michezo juu ya swala la kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura.
Naam, sijakupata vizuri hapo.
Ya, na kueleza ukiacha hiyo michezo, labda nakupa dakika moja uweze kuwaambia vijana wa Kibiti juu ya umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura.
Sawa. Ya sawa, ni kikubwa zaidi kwa sababu naamini vijana wengi wanakuwa wameshafika, karibia wengi washafika umri ule sahihi wa kwenda kuwa na maamuzi kwa maana ya kuchagua viongozi. Kwa hiyo tutatumia fursa hiyo kwa vijana hao ambao wengi wao watakuwa wanashiriki michezo, kuwahamasisha na wenyewe pia wawe wa kwanza kabisa katika kujiorodhesha na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kabisa ya kama halmashauri, kama wanamichezo, viongozi, kuwaelimisha vijana kwa sababu ndo nguvu kazi ya nchi, na wenyewe pia waone umuhimu wa kushiriki zoezi hili la ambalo lipo mbele yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nakushukuru sana mwenyekiti wa chama cha soka cha wilaya ya Kibiti Rajabu Kilungi kwa kuungana nasi asubuhi hii.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ya, huyo ni Rajabu Kilungi, mwenyekiti wa chama cha wilaya ya Kibiti, akijaribu kuzungumzia juu ya uanzishwaji wa mashindano ya soka, na muhimu kabisa ni kuhamasisha katika kujiandikisha kwenye daftari lile la kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Yes.
Sasa Big Daddy, siku ya Jumanne timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itacheza mchezo wa pili wa kufuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule nchini Cameroon dhidi ya DR Congo.
Yes.
Na katika mchezo wa kwanza timu ya taifa Tanzania Taifa Stars iliweza kupoteza kwa goli 1-0. Sasa tumsikilize msemaji wa shirikisho la soka nchini Tanzania. Huyu si mwingine ni Clifford Mario Ndimbo akijaribu kuzungumza na Watanzania namna ya kwenda kuishangilia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars.
Tunacheza mchezo wa marudiano siku ya Jumanne. Mchezo utakuwa saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo kuwepo kwetu hapa tumewaleta karibu zaidi ili sote kwa pamoja tujue kwamba tuna mchezo muhimu sana wa kucheza dhidi ya DR Congo, mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huo, kwa sababu tunatafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2025. Matokeo mazuri maana yake ni kwamba inatuweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufuzu AFCON ya 2025. Taifa Stars imekuwa na tabia ya kufuzu katika miaka ya karibuni katika AFCON. Tulikuwa kwenye AFCON pale Misri, lakini tulikuwa kwenye AFCON Ivory Coast, na sasa tunaisaka nafasi ya kucheza AFCON ya 2025 pale Morocco. Jambo hili ni letu sote, jambo hili si la mtu mmoja. Jambo hili maana yake ni kwamba unapozungumzia timu ya taifa unazungumzia bendera ya Tanzania ambayo kufanya vizuri kwa Taifa Stars maana yake ni kwamba bendera ya taifa inaendelea kupepea vyema. Katika mchezo huo wa Jumanne ambao utachezwa saa 10 za jioni, viingilio vimewekwa rafiki kabisa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kwenda kutazama mchezo huo dhidi ya DR Congo. Viingilio vitakuwa shilingi 2000 katika maeneo yote ya mzunguko ambako ndio kunabeba mashabiki wengi zaidi. Utaona kwamba tumezingatia katika eneo hilo kwa sababu ndilo eneo linabeba mashabiki wengi zaidi, ukiacha maeneo mengine ambayo yanabeba mashabiki wachache, ambako hata hivyo kiingilio cha juu ni shilingi 5,000 ambako ni VIP B pamoja na VIP C. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ni viingilio rafiki. Twende tukawasupport nyota wetu ambao wanapambana kwa ajili ya taifa, wanapambana kwa ajili ya bendera ya Tanzania. Matokeo ambayo tumeyapata jana pale DR Congo tumeyasahau, tunakwenda kutazama mchezo ambao unafuata. Tumepoteza mchezo lakini hatuja lose focus ya kuelekea kwenye kufuzu AFCON ambalo ndio lengo letu kubwa. Lengo hili litatimia tukiwa na ushirikiano wa pamoja sote, kwa sababu sisi ni Watanzania na hiyo ni timu yetu ya Tanzania. Hivyo kila mmoja anayo nafasi yake katika eneo lake. Wachezaji nafasi yao ni uwanjani, wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Walimu eneo lao ni sehemu ya ufundi kuhakikisha kwamba wanatia ufundi ambao unakwenda kuisaidia timu yetu. Lakini sisi Watanzania wengine eneo letu maana yake ni uwanjani kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa support kwa vijana wetu na kuona kwamba kweli tupo kwenye uwanja wa nyumbani.
Okay.
Huyo ni Clifford Mario Ndimbo, msemaji wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akijaribu kuwaeleza Watanzania umuhimu wa kujitokeza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Na mimi binafsi najua kabisa mzigo ni mkubwa kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF wa kuihudumia timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo mashabiki wajitokeze kwa wingi kukata tiketi na kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa sababu fedha itakayopatikana ni fedha ambayo itakwenda kuiunga mkono, kuihudumia timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Kwa mimi binafsi nataka kiingilio kitoke kwenye shilingi 2000 kije kupanda mpaka shilingi 5000 kile cha mzunguko, na maeneo mengine yaweze kupanda ili tuweze kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kwa sababu hii ni timu ya Watanzania. Hii timu si ya Big Daddy peke yake, au si timu ya rais mwenyewe Wallace Karia, sio timu ya Sheikh Mohamed Said ambaye tuko naye hapa. Sheikh Mohamed Said, umemsikia msemaji wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF akijaribu kuwahamasisha Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi. Mbona zama hizi uhamasishaji umekuwa mkubwa? Zamani watu walikuwa wanajitoa. Kitu gani ambacho kimepelekea mapenzi ya timu ya taifa kupungua?
Kwa kweli siwezi kuwa na Siwezi kuwa na jibu moja. Na bahati mbaya sana wako wataalamu zaidi yangu katika mambo ya mpira. Kama ungewapata hao ungepata jibu zuri. Lakini mimi nitachangia kitu kimoja ambacho labda naweza kuwa nje.
Naam.
Kwenye kitabu chake Pele, mnamjua, kinaitwa, ameandika maisha yake, kinaitwa My Life with a Beautiful Game. Anasema sisi Brazil ilikuwa timu kali, dunia nzima kituogopa. Anasema tulikuwa tukipita sisi kwenda kucheza Wembley. Anasema Waingereza sisi walikuwa wanatutia hofu kitu kimoja, walikuwa wanajua kuishangilia timu yao. Anasema pale tukitokeza kwenye tunnel tumeshapanda juu, usio tunatizama ile Wembley namna hii, zile kelele wanazopiga kushambulia timu yao, anasema sisi tuna kama tayari tumeshafungwa, lakini sisi tulikuwa tunajua namna ya kuzinyamazisha zile kelele.
Yeah.
Anasema tukiingia kwenye ile 18 yao pale, na Brazil sasa inaweza kupiga pasi hata 20 na mtu hajagusa pale, tuta taratibu Waingereza wamenywea, maana unajua dakika yote goli litaingia hapa. Asante bwana.
Kwa hiyo Big Daddy, mimi ningependa Watanzania kuweza kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwa sababu hii ni timu yetu, ni timu ya Watanzania.
Yeah. Na unajua Musa, kwanza ilicheza vizuri sana.
Sana.
Ilicheza vizuri sana lakini kiwango cha mashabiki ambao tunawahitaji ili waitie chachu ni kiwango kikubwa sana. Yaani tunatamani wale watu ambao tunawaona zikicheza Yanga na Simba, umeona wale mashabiki wakienda na nadhani kwa sababu ya siku za nyuma za matokeo na nini, hamasa kama ilishuka hivi, lakini Mheshimiwa Rais ameirudisha hamasa hii kwa kununua magoli yale, kufanyaje kufanyaje.
Sana.
Kwa hiyo na kwa mchezo walioonyesha juzi, mimi nakwambia safari hii utaona
Ya, mimi nataka watu wajitokeze kwa sababu
kwa mchezo walioonyesha juzi patajaa pale,
inabidi watu wajitokeze kwa wingi ili kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini pia kuliunga mkono shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa sababu lina mzigo mkubwa.
patajaa pale.
Big Daddy, kwa sasa TFF haina mdhamini. Mdhamini ambaye aliyekuwepo amemaliza muda wake, amejitokeza, ukiacha mdhabuni yule Sunderland, lakini pia hata kwa mashirika ambayo yapo wajitokeze kwenda kuidhamini timu yetu ya taifa Tanzania, timu ambayo inaungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa 100%.
Kwa nini wadhamini hawajitokezi? Nendeni mkaisaidie Tanzania kwa namna moja au nyingine. Kile mnachokipata, hii ndo nafasi yenu ya kurejesha kwa jamii, kwa sababu unaporejesha kwenye timu ya taifa Tanzania unarejesha kwa jamii. Kwa hiyo wajitokeze ili waweze kuipunguzia mzigo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ambalo linahangaika hapa na pale. Jambo zuri, serikali ya Mama Samia iliweza kutoa ndege ambayo ilikwenda mpaka Kongo ikawasubiri na kuwarejesha. Kwa hiyo mimi nawaomba makampuni wajitokeze kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Hebu tazama nchi kama Afrika Kusini, Nigeria, makampuni mbalimbali wanawaunga mkono. Kwa hiyo ndo sehemu ya kujitangaza, kwa sababu hili ni taifa letu. Wewe ukiwa kama Mtanzania na unaitumikia hapa Tanzania, jitokeze kwenda kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ili kuipunguzia mzigo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF.
Hivi formula ilibadilika wakati ule wa Marcio Maximo. Kuna wakati watu walikuwa mashabiki sana wa timu ya taifa.
Yeah.
Watu kawa wananunua mpaka nguo, wananunua kofia kama ya kwako hiyo nzuri. Afu katikati wakapotea hapa hivi kidogo.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Lakini ninaanza kuiona hamasa inarudi. Lakini moja ya kitu ambacho mimi nilikuwa namuuliza dada mmoja, illiterate kabisa, yani kawaida kabisa. Anafanya kazi kwenye na ni msikilizaji wangu pia atakuwa ananisikia sasa hivi. Na rafiki yangu mmoja anapika vyakula vya Kikongo. Lakini aliowaajiri wote sio wa Kongo, ni mabinti zetu hapa hapa. Kwa hiyo siku hiyo akawa anashangilia na alikula hadi mchuzi wangu. Akawa anashangilia timu ya Kongo. Nikamwambia wewe Umeshangilia timu kwa sababu ya bosi wako, sio? Basi tukaenda enda yule ilikuwa aleteni. Tukaishia kwenye 5 kwa sababu nikamwambia goli lenyewe tumejifunga. Wewe nitajie mchezaji wa Kongo aliyefunga goli ni nani? Kwa hiyo tukaishia pale kimatani. Lakini baadaye nikaja nikamuuliza, kwa nini unashabikia timu ya Kongo wewe? Yaani bado kama kiananikereketa ile kimjini mjini. Akaniambia, shida ya timu yetu haifanyi vizuri. Si umeelewa vizuri hapo? Mimi bwana nimefuatilia kifuatia wanafungwa. Wakipita tena hawapiti tena wanafungwa. Kwa nadhani hamasa hii itakuwa imeshushwa pia na siku za nyuma matokeo yalivyokuwa yamebadilika badilika. Lakini kwa sasa kwa vipindi kama vitatu hivi hapa mfululizo imekuwa ikifanya vizuri sana sana
Sana na Big Daddy, kwa nini najaribu kuzungumzia hili? Mimi nikiwa kama Mtanzania na mzalendo, of course napata habari mbalimbali. Kwa hiyo baadhi ya Watanzania labda hawawezi kuzipata, kwamba ni jukumu la kuisaidia hii timu ili uweze kuwa na uimara pia wa kiuchumi. Kwa mfano kuna hizi jezi za timu ya taifa. Umezungumzia wakati wa Marcio Maximo, watu walikuwa wakinunua jezi sana.
sana sana.
Kwa hiyo hivi sasa kuna
Familia unakuta wamenunua familia nzima.
kwa mfano sasa hivi kuna mzabuni ambaye anatengeneza jezi nzuri. Hebu jitokezeni kwenda kununua ili tuweze kuweka kipato kikubwa kwa yule mdhamini ili aweze kuongeza fedha zaidi kwenye timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Na hilo litakuwa ni jambo zuri.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo la kila Mtanzania kwa sababu hii ni timu yetu. Mfano ukitazama Uganda ikicheza, mashabiki wengi. Afrika Kusini jana wamecheza, mashabiki wengi, yani wanajaa. Na sisi tuna uwanja mzuri na kitu kizuri hata hivi sasa kuna maboresho mazuri ya uingiaji ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwangu mimi naomba Watanzania tuiunge mkono timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Na mimi nikiwa kama mwanahabari nitaendelea kulipigania hili ili kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine ujumbe unawafikia Watanzania wengi zaidi ili kuweza kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo inaungwa mkono na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunaelekea katika michezo ya kufuzu AFCON na matokeo ya jana kwenye kundi A, Madagascar walitoka sare dhidi ya Gambia goli 1-1, lakini kitu kilichoshangaza zaidi ni Tunisia kufungwa na Komoro goli 1-0.
Ndio. Okay. Matokeo ya sasa hapo ndo kiambiwa mpira unadunda ndio ule.
Ya, unajua Komoro
Mpira unadunda bana ndio ule.
ilikuwa ni timu ambayo watu wengi tu wanakwenda wanajipigia, lakini kwa miaka ya karibuni Komoro imekuwa ni timu hatari, na kwenye kundi lake la kufuzu michuano ya kombe la dunia wao wanaongoza mbele ya Ghana.
I say.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo mabadiliko ya haraka ya soka la Komoro, na kikubwa zaidi kwenye timu hii ya Komoro ina wachezaji wengi ambao wanatoka kule nchini Ufaransa.
Okay, okay.
Kwenye kundi B, timu ya Gabon imetoka suluhu na Lesotho. Hebu fikiria, Lesotho ni timu ambayo unaweza ukasema kwamba ni timu tu ya kawaida kawaida, lakini imeweza kutoka suluhu na Gaboni, na mchezo huo ulifanyika kule nchini Gaboni.
Okay.
Sasa kwenye kundi C hapa kuna kundi, ngoja niangalie hapa. Kundi C, Egypt imeshinda goli 2-0 dhidi ya Mauritania, lakini kwenye kundi D Benin wamewafunga Rwanda goli 3-0, wakati Nigeria wameweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Libya. Kwenye kundi E, Equatorial Guinea wameshinda goli 1-0 dhidi ya Liberia, wakati Angola wameifunga timu ya Niger goli 2-0. Zambia majirani zetu hao wametoka suluhu na Chadi, wakati Ivory Coast wamewafunga Sierra Leone goli 4-1. Kwenye kundi I, Mozambique wametoka suluhu, I mean, wametoka sare goli 1-1 na Eswatini, wakati Mali wametoka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Guinea Bissau. Na kundi J, Cameroon wamewafunga Kenya goli 4-1. Wakati kundi K Uganda wamewafunga South Sudan goli 1-0. Ukitazama South Sudan wameingia kwenye michuano hii kwa miaka hivi karibuni, lakini improvement yao imekuwa ni kubwa.
Sure.
Wametoka kufungwa mabao mengi na hivi sasa wanaanza kufungwa magoli machache. Wamefungwa goli 1-0 na Uganda, wakati Afrika ya Kusini wamewafunga Congo goli 5-0. Kwenye kundi L, Senegal wameshinda goli 4-0 dhidi ya Malawi. Hiyo ndo michezo ya kufuzu AFCON.
Yes.
Ya, na mimi bwana nahitimisha hapo kwenye michezo hii ya kufuzu AFCON. Labda Sheikh Mohamed Said, neno lako la mwisho kabla tujahitimisha juu ya historia kidogo kwa ufupi.
Mimi nakushukuruni tu kwa kunikaribisha hapa, sina zaidi.
Sisi tutakukaribisha tena.
Inshallah.
Tuje sasa uje utupigie ile story ya mwalimu. Maana tunakaribia tuko kwenye mwezi wake huu.
Naam.
Uje utupigie story ya mwalimu na rafiki yake.
Na Abu Said.
Yes.
Inshallah.
Lakini tunakushukuru sana.
Asante bwana sana.
Asante sana.
Nashukuru bwana sana.
Yes. Mwakisu, ndo tunamaliza namna hiyo.
Ya, tunamaliza namna hiyo. Kuna mtu mmoja ananiambia kumbuka hata Yanga haijazi Chamazi. Yanga ni Yanga na hii ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Anasema haijazi Chamazi.
Haijazi Chamazi. Tuna Watanzania milioni 60 na uwanja ule una uwezo wa kuingiza washabiki milioni 55 au milioni 60. Kwa hiyo mimi jukumu langu ni kuitangaza Tanzania yetu kwa sababu ndio kimbilio letu.
Yes. Na mimi nimesema, nimesisitiza hapa kwamba Yanga na Simba zikicheza, kwa mfano angalia wiki ya Yanga au angalia ile wiki ya Simba, wanajaza wao peke yao tu.
Wiki ya Simba wanajaza. Ya,
Kwa hiyo sasa tukiunganisha wote mashabiki wote wa Yanga na Simba na vilabu vingine kwa ajili ya timu yetu ya taifa, si ule uwanja unatakiwa utapike ule.
ndo yale mapenzi ambayo yapo kwa Simba na Yanga tunataka tuyaone kwenye timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Na nikwambie kwenye moja kati ya vitu vya kizalendo sana ambavyo hata safari hivi vinaanza kujitokeza, kwa mfano hata Marekani, unajua yani Tanzania kuna vitu unaweza ukamkuta hapa mtu nyumbani hana kitu chochote kinachotambulisha Tanzania. Yaani kwa maana ya labda kibangili, kofia, t-shirt, sijui nini, hana. Lakini unaweza ukashangaa anavaa iliyoandikwa USA, anaona bomba kweli kweli. Wengi naona wanavaa vidani vya Kenya, vya Kongo, vya wapi. Wenzetu wana mapenzi na vitu vyao.
Kabisa.
Wana mapenzi na vitu vyao. Mtu hata anaenda supermarket, sisi tunasafiri nao watu, labda kama ni wa Kenya hivi au wa Kongo wa nani. Mnasafiri mnafika mahali kwanza anacheki kama ile bidhaa kutoka kwao ipo kwanza. Akikosa ndio ana opt kuchukua kingine. Wenzetu wana mapenzi na.
Yeah.
Wewe fikiria au timu ya Kongo ikija ile. Mimi sinakaa Kariakoo kule, naona wanajiorganize. Wakongo wote walioko hapa Dar es Salaam wanajiorganize, utaona they are very happy na timu yao, wamevaa jezi, wamefanya nini, yani pilika pilika, unajua. Alafu sisi tunacheza nao unajua hapo. Wao unaona wanapilika pilika, sisi mtu anapishana nao.
Anapishana, yani ana jambo la kawaida. Ndo huyu mfano msikilizaji huyu anapozungumza kwamba Yanga hawajazi Chamazi. Yani mimi naizungumzia Tanzania yetu, Taifa Stars, yani ndo moyo wa sisi wa Tanzania.
Taifa Stars, timu yetu ya taifa.
Kwa hiyo ni lazima tubadilike, tuiunge mkono, lakini pia tutaipunguzia mzigo shirikisho la soka nchini Tanzania TFF katika kuihudumia timu yetu hii ya taifa Tanzania kutokana na mapato mbalimbali ambayo yatapatikana.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jukumu letu kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo siku ya Jumanne tujitokeze kwa wingi kwenda kuishangilia timu yetu hii ya taifa Tanzania, Taifa Stars.
Yeah. Nawashukuru wote ambao tumesikika kuanzia saa 12. Leo tulianza saa 12 mpaka hivi punde. Asante sana, lakini muendelee kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, manake kuna mambo yanaendelea mengi tu. Geita huko kuna mambo yanaendelea, Arusha kuna mambo yanaendelea, na kila pahala sisi tupo na vyote unavipata moja kwa moja. Mimi ni David Rekiza Rwenyagira Big Dad, kwa niaba ya mwenzangu hapa Musa, tunasema Jumamosi ijayo tena tutakuwa na vyuma tena vingine hapa.
Naam. Kabisa.
5.3.